Lillahi alwahidul kahhar alazizul ghaffar mukawwirul layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sadaqallahul aliyyul azim. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala basharan bara ka Muhammadin bainal wara. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo katika kuuendeleza Uislamu wetu kwa mambo mengi mbalimbali. Uislamu umetangulia kila jambo katika ulimwengu. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Pale mtu ambapo atakapokuwa na furaha, Uislamu na taalimu yake, akiwa na furaha afanye nini? Lakini pia pale mtu anapokuwa na huzuni, lakini pia mtu anapokuwa mzima na akiwa pia mgonjwa. Uislamu umehimiza masala ya elimu sana, bila kubagua ni elimu gani. Na Uislamu umehimiza udaktari au matibabu sana. Nualiju nufusuna, tutibu afya zetu, na hata Mtume alikuwa ni daktari sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume anasema tadau ya ibadallah, hembu tibianeni. Lakini leo tiba hatufanyi sisi, twaona kama ni mambo ya dunia, kama hayatuhusu. Hili si sawa, tumeuelewa Uislamu tofauti kidogo. Tena akatuita waja wa Allah, tibianeni, tadau ya ibadallah, fanyianeni tiba. Anayeweza awasaidie wenzi wake, na kila mtu lazima aweze. So Mtume kasomesha tiba za aina mbalimbali. Naam, fa inna Allaha, na akaleta uhakika kwamba jambo la tiba si kwamba ni jambo ambalo la kubahatisha. Yeye Allah lam yazal daan, hakuuleta ugonjwa duniani kama majaribio, illa fihi dawaa, ila kila ugonjwa ameweka dawa yake. Na Uislamu umetueleza tunapoumwa tujitibie vipi, na masahaba wakubwa wameumwa na wanawachuoni na kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo kuna dawa ya suna nitaitaja mbele yenu. Ni dawa ambayo kwa kweli Waislamu, mimi sintoacha kusomesha dini mpaka nakufa, kwa sababu kusomesha ni jambo limehimizwa, lakini sitoacha Waislamu kukutajieni asili yenu ya kujitibu kisuna. Mjue Uislamu nao una matibabu kamili. Kuna Saidaliyatul Mustafa, tuna kliniki ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna maradhi haya ya kileo, yote Mtume kashaeleza. Na wajua Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anajalia wenzi wake matatizo yao kuondoka kupitia yeye. Hujalia waja wake, humjalia mtu matatizo ya watu huondoka kupitia yeye. Sasa sisi kuna baadhi ya mashakiri ya kibinadamu, alhamdulillah, Allah katupa istitaa ya kuyaondosha, na hatusubiri mpaka mtutafute, kwa sababu ni hadithi ya Mtume tunaitekeleza. Anasema rahimallahu mra'an au rajulan arafa makanahu wa wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu yoyote yule anayejua position yake ni ipi na akasimama mwenyewe bila ya kuhimizwa katika position yake. Tayari tushajifahamu sisi ni madaktari, kwa nini sasa tusijitoe kuwafaa Waislamu? Na Waislamu wanaumwa kila kukicha. Hii ni athari ya hali ya juu. Na pengine watu wa kidunia wasizione dawa ambazo ni stahiki, au wakazipata dawa zina madhara ndani yake, na wakati Mtume kashasema taraktu fikum amrain, mi naondoka, lakini nyinyi si mayatima, tayari nishakuachieni vitu muhimu sana viwili, mkishikamana navyo lan tadhillu, mpaka kiyama hamtopotea, hamtoshindwa, hamtofeli. Kitabullahi wa sunnatihi, ni Qur'ani pamoja na mwendo wake Bwana Mtume. Na Ahmadi Shauki akatucheka kwa kusema maneno liaimanihim nuran, Dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana tochi mbili, wana taa mbili, wana nuru mbili. Lakini mbona mtu ameshika tochi bado anaishi katika kiza, kiza cha ujinga? Ukiwatafuta wajinga hasa hata wa hiyo dini yenyewe Waislamu hawajui Kiingereza, hawajui Kiarabu, na Mtume yote katuambia tuyasome, mpaka asema utul bil ilmi walau bisini, mpaka nchi ya mbali tafuteni elimu, kwa sababu elimu ni dhalatul mu'min, kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa haqu biha, yeye ndo mwenyewe hasa. Naam. Kwa hiyo wapo kiza cha imani, kiza cha akhlaki, si kiza hicho tu, pia muumini aumwa ategemea tiba akatibiwe na mtu kafiri. Allahu akbar. Haikatazwi, lakini sivyo. Kwa kuikimbia Qur'ani ndo mpaka wake zetu tutapeleka kwa waganga wa kienyeji, wataziniwa kule. Isiwe namna hiyo. Ukimpeleka hata kwa Muislamu akiamua kufanya uhuni, lakini Muislamu huwa hapoteagi moja kwa moja. Lakini leo masala kama haya ya tiba, ikhwa, tumesahau kama hii ni yetu. Uislamu umetufundisha sana matibabu, mamilioni ya maradhi Uislamu ushaeleza, kwa sababu mmesahau Uislamu unaelezea yaliyopita na ya sasa na hata ya baadaye, mpaka kiyama Mtume kaeleza mambo mangapi. Lakini ukielezea dawa kama hivi, mtu huona yule aongelea dunia. Kwa Muislamu hakuna dunia, na hata hiyo dunia, anna dunya almu'mini kulluha dini, dunia yote ya muumini yote ni dini, shekhe wangu, yote ni dini, kwa sababu hata ukiwa katika dunia yako huruhusiwi kumuasi Allah jalla jalal. Leo nitakutajieni dawa amradhu batnia, na mnisikilize vizuri mpate faida sana, na mtapata faida, lakini lenu ni mimi kuniombea dua insha Allah. Vidonda vya tumbo, ukisikia asas kwa Kizungu, kwa Kiarabu amradhu batniya au juruhu fil maidan, fil maida. Ukisikia vidonda vya tumbo maana yake ni kensa ya utumbo. Na vidonda vya tumbo viko design tatu. Kuna vidonda ukifanya hivi kifua kinauma sana lakini hukohoi, hiyo ni asas, na dalili yake ni kifua saa nyingine kutoka jasho sana, na saa nyingine vinaweza vikaja mpaka kwa koo ukaliona koo linauma, na saa nyingine unasikia harufu ya damu. Hivyo hapa kuna madonda makubwa sana, na hii inasababishwa na hayo mavyakula ya ajabu ajabu tunayoyala na dawa kali ikiwemo makemiko ya hali ya juu, vinywaji yenye gesi kila saa yanasababisha vidonda vya tumbo. Lakini stress, tafakur, mawazo pia yanaleta msongo wa mawazo, vidonda vya tumbo vile vile yanaleta, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Lakini kuna vidonda vingine ni pale ambapo ukichelewa kula, ukiamka tumbo linakuwa la moto, linakuwa baya kweli kweli. Hiyo ni dalili ya asas. Lakini pia hivyo hivyo vidonda vya tumbo, kuna baadhi ukila vitu vya monocotyledon kama maharage, ukala pilipili, ukala wali, tumbo likauma ukila vitu vya wanga kweli kweli, mpaka mtu hana raha. Na vidonda vya tumbo vikizidi athari mbaya, madonda yakizidi zaidi, bega linaweza likauma sana, kiuno usiseme, au mgongo ukauma, na mtu ukaanza kuwa unacheua unacheua sana, mbwewe kubwa kubwa na zinanuka damu. Na ikizidi athari yake muda wote maumivu ya tumbo, na yakizidi athari zake unapata kizunguzungu. Hivyo ni vidonda vya tumbo. Lakini vikizidi kuchangamka, mara nyingi mtu kuzimia, ni vidonda vya tumbo. Lakini vikizidi athari yake, unaanza kuharisha damu na kutapika damu, na ukitapika damu wakati wowote unaweza ukawa marehemu mtarajiwa. Ni hatari sana. Huwezi kumsaidia mtu kwa njia ya matatizo. Wewe unataka kuondoa matatizo kwa njia ya matatizo, bado unapata midawa ya kukwangua mikemiko. Utapoa wapi baba? Rudi kwenye Qur'ani utapata nafuu.
Waislamu, nazungumza maneno haya kwa hisia. Zindukeni Waislamu, zindukeni. Uislamu una tiba. Nitakuonesheni dawa ya ajabu sana, ni kun fayakun kwa uwezo wa Allah. Allah katia shifa katika mmea. Allah anatupenda, ametuletea miti. Allahu akbar. Waislamu ndo watu wa mwanzo kutengeneza dawa bora duniani. Hilo nasema kwa kujifaharisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vidonda vya tumbo leo kwa Waislamu si lolote si chochote kama tutaifuata Qur'an. Na leo nitakuelezeni mimea mitukufu ya Sayyidina Rasulullah alikwisha kuizungumzia, na hii ni dawa ya ajabu. Nitakuonesheni nini inatibu. Lakini sasa vidonda vya tumbo nikupe elimu kubwa sana. Vikizidi kuleta athari kubwa, unapatwa sasa na maradhi ya bawasir au mgoro kwa lugha ya Kiswahili, Kiarabu bawasir. Maana ya bawasiri ni mtu akijisaidia haja, kwanza choo kinakuwa kigumu sana na hana chango wala hana ngiri, halafu kile choo kinatoka na damu, lakini ikizidi athari, akijisaidia inatoka nyama inakunjuka kabisa, wanaita kidonda cha ndani. Then anaanza au kuota nyama na inamuuma, hata kukaa hawezi, kinatoka kinyama, na kikikatwa saa nyingine ndo kinarudi tena, mpaka watu wasema bwana, bawasiri ikifanywa operesheni inarudi tena. Sasa mtu anatafuta dawa za bawasiri za kuendesha, lakini haiponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na vidonda vya tumbo, ule utumbo unajikunja, afu unatengeneza ile gesi inayotoka na choo kinashindwa kupita, hakipati ule ulaini, ile digestion system, mmeng'enyo wa chakula haipatikani. Kwa hiyo choo kinakuwa kikavu, kinatoka kama cha mbuzi kigumu. Sasa sehemu ya mishipa ya haja ile, ndugu yangu Muislamu, ni laini, basi inakatika ile mishipa. Usishangae utumbo mzima ukatoka. Nishawahi maskini kumshuhudia mtu, Allah mrehemu, wallahi wallahi, imetoka ile bawasiri kiasi cha mita 1, utumbo wote unaweza ukakimbia. Kweli Allah anatutahini kwa vitu vingi sana, lakini pia kupitia Uislamu. Ndio maana alislamu ni'matun udhma, Uislamu ni neema kubwa. Unaweza ukaepuka mashakiri mengi ukikaa katika utaratibu. Dawa hii inaitwa amradhu batnia kwa Kiarabu, kwa lugha ya kidaktari ina maana asas. Dawa hii mchanganyiko wake inatengenezwa na alkasus ya unga. Alkasusi ni kitu muhimu sana katika kushughulikia matatizo yote ya tumbo, lakini pia inatengenezewa na tangawizi ya unga. Tangawizi ina tabia ya kuua kila bakteria popote pale. Tangawizi hariko bakteria zote inaua. Ndio maana nyama ina bakteria. Mtume akatufundisha nyama tuipike kwa tangawizi, na akatuhimiza sana tiba ya tangawizi. Tangawizi pia inakomaza memory ya yule mtu ambaye sio mwepesi kuhifadhi. Lakini pia imewekwa na mdalasini ndani yake. Na mdalasini huu kwa kukata gesi, na mdalasini una faida tele, nikizielezea hapa hatuwezi tukamaliza, labda ushindwe jinsi ya kuchanganya. Lakini kuna mti ambao ukipita ovyo ovyo utapewa feki. Ni mti muhimu sana, Mwenyezi Mungu ameweka mkono wake wa hali ya juu. Ni mti wa mwegea, lakini mpaka ujue. Ukiwa hujui unapewa siwo ya akhi, na hiyo dawa inakuwa feki. Sheikh Othman Ibn Michael Kupaza amekuleteeni mchanganyiko huu. Hiki kinahitajika robo, hiki kinahitajika nusu, hiki kinahitajika kilo 2. Amechanganya vile ambavyo Allah amemwafikisha, kwa sababu mashekhe zetu sisi, walimu wetu, Allah wazidishe kheri, walotusomesha tiba walikituambia hakuna mwanachuoni yoyote aliyopita zama hizo salafu saleh, wala hakukuwepo na mtume yote aliyopita, ila alikuwa ni daktari, alikuwa ni mganga. Sasa sisi mashekhe wa kileo tunaona kama haya si yetu, haya sasa haya ni yetu. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Hii dawa ukiitumia una maumivu makali, ile kutumia kijiko chake kimoja tu Kwanza maumivu yote kwa uwezo wa Allah yanakata kabisa kabisa, yanakata. Na ukiitumia siku tatu dawa hii, basi kwa uwezo wa Allah unakula chochote ambacho ulikuwa unaogopa kula, sijui mbaazi, sijui wali, unakula kwa dakika hiyo hiyo bila athari ya aina yoyote. Ni dawa kwa kweli mzuri sana ndugu yangu Muislam, na ndio maana popote duniani tunaisafirisha ili watu wakapate kutumia, na watu wameshatumia wameona akheri yake. Ukitumia hii kopo moja, mashallah, tumekukadiria unaweza ukawa umepoa kabisa. Lakini kwa uhakika kama utaweza, bei zetu ni bei za kawaida sana, lakini haziwezi kutajwa katika social media kama hivi, kwa sababu kuna yule mwingine hatokuwa na uwezo huo au yani kifupi utatajiwa pale utakapohitaji kama sadaka yako inshallah. Ukichukua kama hivi kopo tatu, utakuwa umejikomboa maisha yako na matatizo ya asas na matatizo ya vidonda vya tumbo. Ila sasa kama imesababisha kuleta maradhi ya bawasiri, nisikilize vizuri. Hii kama imeleta bawasiri, kuitumia kwake hii inasababisha kuizuia ile bawasiri isiendelee. Lakini kama ile bawasiri ishaendelea, basi tunakushauri utumie dawa yetu hii, tukupatie pamoja na dawa ya bawasiri ya kutibu kile kidonda ambacho kishatokea, na dawa ya bawasiri ipo hapa. Ukitumia hii pamoja na hii, hii ni kwa ajili ya kutibu hiyo bawasiri kule ilikotoka kwenye mgoro, na hii ni kwa ajili ya kutibu hivyo vidonda vya tumbo, kwa sababu ukipata dawa bawasiri kama sosi yake ilikuwa ni vidonda vya tumbo, bado itakuwa haipoi. Lakini pia sambamba na hivyo, kule kulikokatika au kwenye kile kinyama kuna mafuta haya yametengezwa, utapaka sehemu ile, insha Allah itakuwa ni sababu ya wewe kuaga maradhi yako ambayo yamekusibu. Ni dawa ambayo hutibu vidonda vya tumbo aina zote kama gastric, peptic, colon. Alafu hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na hupunguza kucheua sana. Hutoa vimelea vya tumbo, helicobacter kama nilivyokwisha kusema. Lakini pia kuzuia kuharisha na kutapika damu, hupunguza maumivu makali tumboni, masha Allah. Basi insha Allahu taala, na hii ya bawasiri ukiitumia nayo hurudisha nyama iliyotoka, kukata damu inayotoka vile vile wakati wa haja, hupunguza maumivu, hulainisha vile vile kile choo chako. Ndugu yangu Muislamu, ni dawa mzuri sana. Nikaona ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Mtume kaniambia nsibaki nayo peke yangu, kaniambia pendelea watu kile unachokipenda kwa nafsi yako. Insha Allahu taala, karibuni sana mpate hii, itakusaidieni. Na yule ambaye inamsaidia atambue nimefanya hayo yote kukuelezeni ili kupitia hiki kichache na mimi Mungu aniingize peponi, angalau siku ya kiyama niambiwe umeokoa uhai wa huyu, umemsaidia huyu. Kuna watu wana mali zao, kuna watu wana maisha mazuri, wanashindwa kuenjoy sababu ya kuathirika na matatizo haya ya bawasiri. Jazakumullahu khair, ahsana aljaza wa jazani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.